Muda mfupi kuanzia sasa, Fatuma, tutaenda kushuhudia mchezo kati ya Sudani dhidi ya Tanzania wa kufuzu michuano ya CHAN. Hili basi unaloliona hapa nyuma yangu ndio litakalotumika na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kutumia kama usafiri wao wa siku ya leo. Utashangaa kidogo ni tofauti na lile basi la jana. Basi la jana, hii ni basi la tatu kulitumia. Utaratibu huu unafahamika duniani kote kwamba kuna kuwa na plani zetu sisi kama Tanzania kwa kuchanganya pia na shirikisho. Nikwambie tu kuelekea mchezo huo, muda mfupi nimepata nafasi ya kuongea na mashabiki wa Tanzania. Hawa ni wakazi wa huku Sudan, lakini ni Watanzania ambao wanasoma huku na wana imani kubwa tuenda tukapata ushindi katika mchezo huu wa leo.
Kikubwa ni kwamba kama nilivyotoka kusema, yani mind hii ni game na tuko ugenini, kwa hiyo tunahitaji discipline ya hali ya juu. Na pia kiukweli kwa udhaifu wa jamaa, mimi nimewafuatilia mechi zao nyingi, wanashindwa kumaliza game. Wanashindwa kumaliza game, ila sijajua kwa kesho amejipangaje, lakini.
Yaani nimesikia raha, I was so happy, extremely happy.
Kwa nini?
Kuona ndo watu wa nyumbani tena wamekuja hivyo, nimesikia raha kwa kweli. Kwa sababu kila ukipita unakutana Kiarabu, ukipita hivi Kinigeria. Very rare kumpata mtu anaongea lugha yako tofauti na wewe unayoongea. Tumejiandaa vizuri hasa kwa upande wetu sisi washangiliaji kuwatia moyo wanaocheza ili tuwape na wao nguvu wakiwa wanacheza. Watapenda ushangiliaji wetu kwa kweli.
Kama mnavyoona wanavyofanya mazoezi, wapo vizuri na wanajiandaa. Hiyo kufungwa kwa umoja si sababu, tunaweza kushinda. Na kutokana na hilo nimeshakwambia mazingira huko ya chakula chao hao watu, unaweza ukachukulia udhaifu wao, japo mpira haulinganishwi kwa kuwa mtu anakula hivi anakula sana, lakini ule udhaifu wao tunaweza tukaweza tukapiga hata magoli matatu.
Mshambuliaji wetu ambaye tunamtegemea katika mchezo huu, Idi Selemani Idi Nado, yeye yupo katika hali nzuri na anaamini chochote kinaweza kufanyika ikiwemo kuifunga Sudani katika mchezo huu wa leo.
Kama hamasa na hisi zishafanyika, kila viongozi, kila mtu ashapambana kwa uwezo wake, kilichobaki ni sisi tu kwenda kupambana. Nachoweza kuambia Watanzania wasikate tamaa, watuamini kwamba sisi tunaweza tukashinda, maana wale wametufunga kwetu, kwa nini sisi tusiweze tukawafunga kwao? Kwa mimi naamini tunawafunga kwao, yani ni swala tunawafunga.
Hali ya hewa haipingiki, ni hali ya kuna joto, lakini katika muda ambao tunaenda kucheza itakuwa haipishani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa muda ambao tumefika siku 3 kabla wameshakopa. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa upande wa hali ya hewa haitasumbua sana.
Kama kutakuwa na chochote kitakachoendelea nitawafahamisha kupitia mitandao yetu ya kijamii, Clouds TV pamoja na Clouds FM TZ. Mimi naitwa Jacob Mbuya kutokea hapa Sudani, jiji la Khartoum. Endelea kuitazama Clouds TV.